You are a visitor? Don't be afraid. There is no arthritis, there is no pressure. I say there is no arthritis, there is no pressure in this home. You demon bringing these sicknesses and diseases, I command you to go in the name of Jesus Christ. Sickness, diseases, out in the name of Jesus Christ. Ma'am, is it your son ama your daughter? Anakupea headache, anakupea kichwa. Unasumbuka sana na huyu mtoto. What is happening?
Amekuwa na hana kazi for long. Naona amekuwa mkubwa na bado hana kazi ile anaweza jipanga kama akuwe na familia.
Now you as a mother, you are crying, God, huyu mtoto mimi nitamfanyaje? For a long time, hana kazi, ni mkubwa, miaka zinaenda. God, so niondolee tu aibu kwa huyu mtoto. Father, in the name of Jesus Christ, namtuma kazini. Nimemtuma kazini. Namtuma, amesomea kazi gani?
Business management and administrator.
I'm seeing an office, and this office has some blue colors. Blue colors, blue colors. Atapigiwa simu, ataitwa kazi. Na that one,
Na ni jela. Kumbuka baba yake pia ako na shida. Saa hii tunaongea yuko ako kwa jela.
alifanya nini?
Aliwekelewa tu na mtu ameiba, ameacha kazi zake kama hajammalizia na akamsukuma mpaka miaka mingi. Sasa imebidi kaenda hapa ameshika miaka karibu 10, miaka 10 wakisumbuana na mwenye alikuwa amempea kazi.
Miaka ngapi sahi? So ako jela 10 years.
Kesi.
God of my father, Prophet MK Lazarus, intervene in this case. Intervene in this case in the name of Jesus Christ. I'm hearing date 23. The spirit of my father is with him in that cell. And I'm seeing date 23. Testimony in Jesus' name.
Majina langu ni Stella kutoka pande za Kangundo. Naishi hapa Kitengela. Ameona tu shida niko nazo na tumeomba pamoja na nikaamini. Ni moja ni hiyo ya kijana ametafuta kazi for long.
Ma'am, is it your son ama your daughter? Anakupea headache, anakupea kichwa. Unasumbuka sana na huyu mtoto. What is happening?
Amekuwa na hana kazi for long. Naona amekuwa mkubwa na bado hana kazi ile anaweza jipanga kama akuwe na familia.
Now you as a mother, you are crying, God, huyu mtoto mimi nitamfanyaje? For a long time, hana kazi, ni mkubwa, miaka zinaenda. God, so niondolee tu aibu kwa huyu mtoto. Father, in the name of Jesus Christ, namtuma kazini. Nimemtuma kazini. Namtuma, amesomea kazi gani?
Business management and administrator.
I'm seeing an office, and this office has some blue colors. Blue colors, blue colors. Atapigiwa simu, ataitwa kazi.
Ametafuta kazi for miaka mingi, karibu 6 years.
Okay.
Napata kakibarua kanaisha hivyo hivyo. But I am trusting God now this time. Business management na administration.
Na that one,
Ni jela. Kumbuka baba yake pia ako na shida. Saa hii tunaongea yuko ako kwa jela.
Alifanya nini?
Aliwekelewa tu na mtu ameiba, ameacha kazi zake kama hajammalizia na akamsukuma mpaka miaka mingi. Sasa imebidi kaenda hapo ameshika miaka karibu 10, miaka 10 wakisumbuana na mwenye alikuwa amempea kazi.
Miaka ngapi sahi? So ako jela 10 years.
Kesi.
God of my father, Prophet MK Lazarus, intervene in this case. Intervene in this case in the name of Jesus Christ. I'm hearing date 23. The spirit of my father is with him in that cell. And I'm seeing date 23. Testimony in Jesus' name.
Nafikiri ni kufikiria sana juu hii ya mzee yako ndani pia.
Uh-huh. Yes.
Kuna mtu alifanya kazi naye na hawakuelewana. Kesi iko na karibu 10 years, lakini aliingia ndani last year hapa November hivi.
Huh.
But we are trusting God na sasa imeisha.
Mm-hmm.
By the way, vile niliingia the first time pale kwa mlango,
Yes.
what nimepitia na nikaona kuna Mungu hapa kwa hii kanisa.
Yes. Yes.
So yangu ni kuambia wale mko hapa mshikilie Mungu, sababu nilipoingia kwa mlango nilianza kusikia nikinenewa na Mungu na nikaona kuna Mungu.
Yes. Amen. Yes.
Nilikuwa nimeomba Mungu, nimeletwa na my cousin hapa na alikuwa ameniambia nianze kuomba kabla nikuje.
Yes. Yes. Yes.
So mi nikaomba, nikaambia Mungu, kama ni mapenzi yako wacha hiyo siku ifike na niende.
Yes. Yes.
Na vile nilianza kukuja, nikiingia tu kwa mlango pale nilisikia Mungu ameanza kunenea mazuri, na nimeamini this is the right time, na Mungu wakati wake umefika leo.
Amen. Yes. Yes. Asante.
Kwa hiyo mambo nimekuwa nikimuitisha, sababu hata kuna ashari mbili vile tuliingia, na nilijiuliza in case niambiwe niambie watu kakitu kwa hii kanisa naweza waambia nini?
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ile vazi alitaja ya kwanza ndio nilikuwa nimepewa na Mungu about Matthew 7:7.
Okay. Yes. Yes.
That is the verse nikiingia kwa mlango pale nilipewa.
Yes.
Alafu nikakaa chini nikaanza kupata sasa zile vitu anaongea nasikia zikiingia. Nikasema kwani kulikuwa aje leo?
Yes.
Lakini because I know the right time ya Mungu ikifika hakuna wa kupinga.
Yes.
Mi nimeona mambo yangu Mungu ameyasikia na kilio changu Mungu amenitimizia, imeisha.
Amen. Yes. Amen. Amen.